Haleluya, haleluya. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Majina yangu mimi ninaitwa Kisumba Benjamin Ndaga, ni mtumishi wa Mungu aliye hai katika kutangaza habari njema za ufalme wa mbinguni kwa watu wote. Nipende kukaribisha sana kama ni mara yako ya kwanza katika channel yetu hii ya YouTube, usisahau kulike, kusubscribe na kucomment, lakini pia kutuma kwa ndugu jamaa na marafiki wapate pia kubarikiwa, kuhudumiwa na neema hii ambayo ipo ndani ya somo hili. Tumekuwa na mfululizo wa somo hili kwa siku kadhaa nyuma ambazo tulianza na sehemu ya kwanza, na leo kwa neema ya Mungu tutakuwa tunaendelea kwa sehemu yetu ya pili. Kama ulikuwa hujatazama sehemu ya kwanza, ninakuomba mtu wa Mungu ufanye hivyo, kwa maana ni mwendelezo. Kama utaanzia sehemu ya pili na kama hujaanza sehemu ya kwanza, kuna namna utashindwa kupata mtiririko mzuri wa somo. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo. Sehemu ya kwanza tuliangalia baadhi ya mambo, tuliangalia kwa habari ya kibali. Somo letu linasema kwa habari ya nguvu ya kibali cha Bwana katika kuifikia hatima yako. Nguvu ya kibali cha Bwana katika kuifikia hatima yako. Kwa hiyo kwa sehemu ya kwanza tuliangalia maana ya kibali, kibali cha Kristo ni kitu gani, lakini pia tukaangalia kwa habari ya hatima, hatima ni nini, maana ya neno hatima, lakini pia tukaangalia uhusiano uliopo baina ya hatima pamoja na kibali. Kwa hiyo kama ukufanya hivyo, ninakuomba, ninakusihi mtu wa Mungu ufanye hivyo, kwa maana utajifunza vitu vingi sana ambavyo nimevisema kwa msaada wa Roho Mtakatifu ndani ya sehemu ile ya kwanza. Kwa hiyo leo tutaendelea kwa sehemu ya pili na tutaenda kuangalia maeneo kadhaa. Tutakwenda kuangalia kwa ufupi kwanza, kwa sababu kuna eneo ambalo sikulimalizia ile sehemu ya kwanza, tutaenda kuanza nalo hilo kwa habari ya aina za vibali, lakini pia tutakwenda kuangalia kwa habari ya maadui wa vibali, maadui wa kibali cha Kristo, lakini pia tutakwenda kuangalia hatua za kupokea ama nifanyaje ili niweze kupokea kibali cha Kristo Yesu. Kwa hiyo tutaenda kuanza na maombi mafupi ya ufunguzi, alafu tutakuwa tunaendelea. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninakutukuza Mungu wa mbinguni, Mungu uliye hai, Baba Bwana wetu Yesu Kristo. Asante kwa uaminifu wako mkuu, rehema zako na fadhili zako ambazo unazidi kuziachilia kwenye maisha yetu siku kwa siku. Asante kwa ajili ya mteule wako huyu ambaye umempa neema ya kusikiliza somo hili. Ninamwombea katika jina la Yesu, anapokwenda kusikiliza maisha yake yasibaki kama yalivyo, viwango vipya vikapande kwenye maisha yake, kibali kipya kikatembee, kikaanze kufanya kazi kwenye maisha yake katika jina na damu ya Kristo Yesu. Mteule wako huyu Bwana ana kiu, anatamani aanze kutembea kwenye viwango vipya na kibali chako Bwana. Ndio maana amesikiliza ujumbe huu. Ninakuomba Roho Mtakatifu usimpite unapogusa wengine, unapowafunulia wengine, Baba ukamfunulie na huyu pia, katika jina na damu ya Kristo Yesu wa Nazareti aliye hai, amen. Kwa hiyo tukianza kwa habari ya aina za vibali. Aina za vibali nimevitenga katika makundi makuu mawili. Aina kwanza ya kibali ni kibali kitokacho kwa Kristo Yesu. Kibali kutoka kwa Yesu Kristo. Hichi ndio kibali cha kwanza. Lakini kundi la pili ni kibali kisichotokana na Kristo Yesu. Kibali ambacho hakitokani na kazi ya msalaba. Kibali ambacho hakitokani na Bwana Yesu. Hiyo ni kundi jingine. Kwa hiyo ni aina ya vibali ambavyo mtu yote unayemwona katika uso wa nchi, aidha anatembelea kibali kitokacho kwa Kristo Yesu ama anatembelea kibali kisichotokana na Kristo Yesu. Sasa hivi ni vibali viwili tofauti. Ukiviangalia kwa haraka haraka, na watu wengi ndipo ambapo wanashindwa kufahamu. Mtu anashindwa kutofautisha kibali cha Kristo na kibali ambacho hakitokani na Kristo. Lakini ni kitu ambacho unapaswa kukifahamu ya kwamba ni vitu viwili tofauti. Na mtu yote ambaye unamuona katika uso wa nchi ni aidha ana kibali mojawapo. Na mimi ninakusihi mtu wa Mungu, ni heri ukachagua kibali kitokacho kwa Kristo Yesu. Kwa sababu kuna watu ambao wanatembelea vibali ambavyo vitokani na Kristo Yesu. Na ukiangalia kwa nje ni kama wamepata mafanikio fulani, ni kama wamepata kukubalika fulani, lakini kiuhalisia ni kibali ambacho hakidumu, ni kibali ambacho kina majuto, ni kibali ambacho kimejaa mauti. Mwisho wake ni mbaya, mwisho wake ni majonzi. Lakini ni watu ambao wanakubalika. Kwani ni kitu ambacho ninasema uongo? Kuna watu wengi ambao tunawaona katika mitandao huko duniani, wana followers wengi, wanakubaliwa na watu wengi, lakini wanaoyafanya ni mambo maovu, ni mambo ya dhambi, ni mambo ya aibu. Lakini wana followers wengi, Kuna watu wengi ambao wanawakubali. Kwa hiyo kibali hiki ni kibali ambacho hakitokani na Kristo Yesu, kinatoka katika eneo jingine. Na hilo eneo, kuna maeneo kadhaa ambayo tutakwenda kuiangalia. Mara nyingi watu waga wanatoa kibali katika ufalme wa giza. Ufalme wa giza nao waga wanatoa kibali. Napaswa kifahamu hichi. Shetani na mawakala wake, waganga, wachawi wanatoa vibali. Lakini mara nyingi hivi vibali huwaga havidumu. Havidumu na waga vina masharti magumu kama nini. Ni vibali ambavyo havidumu, havidumu. Unakuta mtu anaanzisha biashara kwa mfano, ili apate wateja, anaenda kwa mganga, anapewa kibali, anapewa nguvu ya mvuto ili aweze kuvuta wateja. Lakini unashangaa masharti ambayo anapewa ni masharti ambayo yanasikitisha, na akisema kuelezee utabaki unamshangaa. Lakini Kristo Yesu anapokupa kibali chake ni kibali ambacho hakina masharti. Amri zake ni nyepesi, maandiko yanasema, si nzito. Lakini pia kibali cha Kristo kinadumu. Hivi vibali vya falme za giza waga vidumu. Na unakuta mtu amepanda kwa muda, mara ghafla ameanguka chini. Unashangaa tu, huyu mbona amefanikiwa ghafla, lakini ghafla unashangaa amepotea. Ghafla unashangaa mafanikio yake yameanguka chini. Kwa nini? Ni kwa sababu kibali hicho hakidumu. Hujaona kwani watu ambao waliinuka ghafla wakaanza kupata ushawishi mbele za watu kwenye jamii, lakini ghafla wakapotea? Hivyo ni vibali vinavyotoka kwenye falme za giza, ni vibali ambavyo havitokani na Kristo Yesu. Lakini mtu wa Mungu ambaye anatembelea kibali cha Kristo, huyo mtu kibali kinadumu milele, hakipoteagi, hakiondoki. Kama tukitembea kwenye njia yake kwa uaminifu, tutakwenda kuona hapo mbele maadui wa vibali. Kama utajiepusha tu na hayo maadui na hayo mazingira fulani ambayo yana kawaida kuondoa kibali, hicho kibali kitadumu milele yote. Lakini pia kuna watu ambao wanapata kibali kisitokana na Yesu kwa sababu labda ya vitu walivyonavyo, kwa sababu ya fedha, kwa sababu ya heshima, kwa sababu ya vyeo, kwa sababu ya madaraka, umaarufu alionao. Unakuta hivyo huo umaarufu unampa kibali, hizo fedha anapata kibali. Kuna watu ambao wanakubaliwa mtu wa Mungu ni kwa sababu tu ya fedha walizonazo. Wewe ni shahidi pia. Wakati unapopataga mafedha, unapataga mapesa, unaona watu wanakujia. Hata wale marafiki ambao walikuwa mbali wanakujia. Lakini angalia ukipoteza fedha. Angalia ukipungukiwa na fedha, watu wanakukimbia. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa na kibali ambacho hakidumu. Lakini ukiwa na kibali cha Kristo, watu watakutafuta tu. Watu watakujia tu, haijalishi nini unapitia. Haijalishi ni kipi kipo ama kipi hakipo. Kwa sababu tu na kibali cha Bwana juu ya maisha yako, watu watakujia. Watu watakutafuta bila kuangalia jambo jingine lolote. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ninatamani ufahamu kibali cha Kristo ndicho kibali bora, ndicho kibali chenye maana. Usitafute kibali kwa fedha. Kuna watu wengine wanatafuta kibali kwa elimu. Mtu anataka asome ili akubalike. Yaani yeye tafsiri yake ya kibali anaamini kwamba nikisoma, nikiwa na elimu nzuri, nikiwa na kazi nzuri, ndivyo ambavyo nitakubalika mbele za watu. Mwingine anaamini kwamba nikipata umaarufu fulani, nikiweza kufanya vitu fulani, ndio nitapata kibali mbele za watu. Hapana, hivyo vibali ndio utapata vibali, lakini waga vidumu. Siku ukitokea sasa elimu imekoma, siku imetokea mazingira yamebadilika, hali imebadilika, ndio nakuta watu naona wanabadilika, watu wanakuacha. Lakini ukiwa na kibali cha Kristo, mtu wa Mungu, watu watakukubali tu. Haijalishi mazingira yamebadilika, haijalishi nyakati zimebadilika. Oh, ramasuveleketele. Mtu wa Mungu, hii siri natamani uitambue. Kibali cha Bwana akibadilishwi na mazingira. Oh Jesus. Kuna watu wanafahamu hii siri na wanaitumia. Hawajatafuta kibali kwenye fedha, wamewekeza katika Kristo. Kila siku wao ni watu wa maombi kutafuta kibali kwa Bwana, kwa Kristo Yesu. Hawachanganyi. Hawa watu ndio ambao wanakubaliwa. Hao ndio watu ambao kibali chao kinadumu milele na milele. Kwani mtu wa Mungu, natamani ufahamu aina hizi mbili za vibali. Nilipata msukumo kukisema hichi, maana kuna watu ambao wanadhani wana kibali lakini kiuhalisia hawana kibali. Tuendelee mbele sasa, tuangalie kwa habari ya maadui wa kibali. Maadui wa kibali. Hapa sasa tunaenda kusoma maandiko, pia tutakwenda kusoma maandiko matakatifu. Maadui wa kibali. Tukisema kwa habari ya maadui wa kibali tunamaanisha vile vitu ambavyo vinawinda kibali chako.
Vile vitu ambavyo, yale mambo ambayo yapo kinyume na kibali chako. Haya mambo ukiyafahamu yatakusaidia sana kuanza kupata ushindi, lakini usipoyafahamu ni mwanzo wa kupata uharibifu. Adui wa kwanza ambaye unapaswa kumshughulikia ili uweze kushinda, ili uweze kuendelea kutembea na kibali cha Kristo ni dhambi. Ni dhambi. Ndio, ni dhambi. Hujasikia vibaya, ni dhambi ama uovu. Dhambi ni moja ya adui mkubwa sana wa kibali cha Bwana juu ya maisha ya mtu. Dhambi. Unapoishi maisha ya dhambi, maisha ya uchafu, maisha ya nasa, maisha ya uzinzi, uasherati, uongo, ulevi, matusi, masengenyo, fitina, usuda na mambo ya kufanana na hayo. Hayo maisha kwa ujumla yana kawaida ya kuiba kibali kwenye maisha yako. Inatamani ufahamu, kila wakati unapotenda dhambi, kila wakati unavyoishi katika maisha ya dhambi, ndivyo kibali kinapungua ndani yako, ndivyo kibali kinaondoka ndani yako. Lakini unapopandisha viwango vyako vya utakatifu, unapopandisha viwango vyako vya utauwa, ndivyo unapandisha viwango vyako vya kibali mbele za Bwana, mbele za watu. Labda tufungue kitabu kile cha Mwanzo, utaona kile ambacho natamani ukione. Mwanzo sura ile ya 4 mstari ule wa 7. Tusome maandiko sasa hapo. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7. Maneno ya Mungu anasema, mstari wa 6 tutaanza. Anasema, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Bwana anamuuliza Kaini, mstari wa 7, kama ukitenda vyema utapata kibali? Mungu anamuuliza, kwani ukitenda vyema, kwani ukiishi maisha matakatifu, kwani ukiishi maisha yanayompendeza Mungu, yanayoendana na neno la Mungu, hautapata kibali? Anaendelea anasema, usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Mtu wa Mungu, nataka ufahamu, dhambi haikutamani wewe pase, haikutamani wewe exactly, inatamani kibali chako. Dhambi inapoingia kwenye maisha inatamani iondoke na kibali, inashambulia kibali. Ndio maana unapaswa uwe makini na dhambi. Iepuke dhambi kwa gharama yote. Ishi maisha ya utauwa. Acha kufuata mambo ya kidunia, kwa sababu kila wakati unavyojiweka karibu na mazingira ya dhambi, unapofanya dhambi, ujue kabisa kwamba ni kibali chako ndicho ambacho kinawindwa, ni kibali chako ndicho ambacho kinaibiwa. Labda tuendelee ule mstari wa 11. Anasema hii sura ya 4, Mwanzo 4:11. Anasema, basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Mstari wa 12, utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Oh, hii ilikuwa ni moja ya laana kubwa sana ambayo alipata huyu mtu wa Mungu. Kaini alilaaniwa kwa sababu ya dhambi, aliruhusu dhambi ikaingia kwenye maisha yake, ikaondoa kibali. Angalia matokeo ya kuondolewa kwa kibali. Ardhi ikamkataa, alipolima hakupata mazao. Ndio unakuta unafanya biashara huoni matokeo. Unafanya kazi hauoni matokeo kwenye kazi za mikono yako, katika elimu, katika huduma, katika chochote unachokifanya. Unaona mbona natumia nguvu lakini sioni mazao. Kwa nini? Kwa sababu nini? Dhambi imeondoa kibali. Dhambi imeiba kibali. Kaini aliibiwa kibali chake kwa sababu ya dhambi. Ardhi ikamkataa. Maandiko yanasema kila mtu alikuwa akikutana naye, yaani alikuwa ni mtu ambaye alipoteza kabisa kibali mbele za watu, uso wa nchi. Maandiko yanasema hata alikosa kikao katika eneo la dunia. Alikuwa mtoro, anazunguka tu, anatangatanga. Matokeo ya dhambi. Kwa mtu wa Mungu, unatamani upate kibali cha Kristo, unatamani ukubaliwe mbele za Mungu na wanadamu, hakikisha unaishinda dhambi. Usifungulie dhambi milango. Dhambi haikuachi salama. Dhambi inaondoa kibali. Dhambi inakuacha na laana, inakuacha na kukataliwa, inakuacha na mikosi. Lakini unapoishi maisha ya utakatifu, mikosi haitakuwa fungu lako. Unapoishi maisha ya utauwa, laana itakuwa fungu lako. Mtu wa Mungu, ni jambo la kwanza la muhimu unapaswa kulifahamu. Lakini adui wa pili wa kibali ni wewe mwenyewe, namna unavyojitazama, namna unavyojichukulia. Maandiko yanasema katika kile kitabu cha Mithali sura 23 mstari wa 7, aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo, namna unavyojiona. Pia inaweza kaathiri sana utendaji kazi wa kibali cha Bwana juu ya maisha yako. Kuna watu ambao wanajiona wao ni watu wa kawaida, wanajiona ni watu wadhaifu kulingana na historia walizopitia, kulingana labda na namna wanavyotokea, matukio fulani fulani kwenye maisha yao. Unakuta yale matukio yanayofanya Wasione ya kwamba kuna kibali cha Bwana juu ya maisha yao. Unakuta kuna watu wanapitia mambo magumu. Unakuta mtu amepitia historia ngumu sana. Sasa ile historia inamuaffect. Anashindwa kwenda mbele, anashindwa kupiga hatua. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaona kama vile ni mwisho. Anaona kama vile haiwezekani tena. Lakini mtu wa Mungu, natamani nikwambie, unapaswa ujitazame kama Bwana anavyokutazama. Kioo chako inapaswa kiwe neno la Mungu, ahadi za Mungu juu ya maisha yako. Hili ni jambo la muhimu sana sana. Watu wengi Mungu ameweka kibali kikubwa juu ya maisha yao, lakini wanavyojitazama wanajiona ni watu wadogo. Kama Yeremia tu. Yeremia Mungu alimwambia nimekufanya kuwa nabii wa mataifa. Lakini Yeremia mwangalie anavyojiongelesha. Sasa mimi ni mtoto mdogo. Musa alipewa kibali kuwatoa wana wa Israeli kutoka utumwani Misri. Lakini angalia anavyojielezea, mimi siwezi kuongea. Kwa kuna watu wengi ambao kibali cha Bwana kipo kwa ukubwa sana kwenye maisha yao, lakini wao wenyewe namna wanavyojitazama, wanajitazama katika udogo. Mtu wa Mungu, ukijitazama katika udogo, ni ngumu sana kuifikia hatima yako. Ni ngumu sana kuifikia kesho yako iliyo kuu. Unapaswa uanze kujitazama kama Kristo anavyokutazama. Jitazame kama mtoto wa Mungu. Jitazame kama mtu ambaye umenunuliwa kwa damu ya thamani. Jitazame kama mtu mwenye kusudi, mtu mwenye jukumu, mwenye mission, mwenye assignment ya kuitimiza katika uso wa nchi. Jitazame kama Mungu anavyokutazama. Ile jambo la muhimu. Lakini adui mwingine watatu wa kibali cha Bwana juu ya maisha yako ni watu wako wa karibu. Ndio, watu wako wa karibu. Hii pia ni moja ya eneo ambalo natamani tukalitafakari kwa pamoja. Tufungue kitabu kile cha Mwanzo sura ya 37 ule mstari wa 16. Mwanzo 37 mstari wa 16. Mwanzo 37 mstari wa 16. Nitasoma mpaka ule wa 20. Maneno ya Mungu anasema, Mwanzo 37, Sante Roho Mtakatifu. Mwanzo 37 mstari wa 16, maneno ya Mungu anasema, akasema, na watafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali wanakochunga. Yule mtu akasema, wametoka hapa, maana niliwasikia wakisema twende Dothani. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake, akawakuta huko Dothani. Mstari wa 18. Wakamuona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamue. Muona watu hao ndugu walikuwa ni ndugu ya Yusufu. Waliona kwamba Yusufu ndugu yao ana kibali cha Bwana. Kwa hiyo wakaanza kufanya hila. Walipomwona tokea mbali, maandiko yanasema kwamba wakafanya shauri, wakapanga njama ya kwamba wamuue. Mstari wa 19, angalia anasemaje. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Mstari wa 20. Haya, twende tukamue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Mtu wa Mungu, natamani ufahamu, unapokuwa na kibali cha Bwana juu ya maisha yako, vita itainuka. Unapoomba kibali, jiandae kukutana na vita, mtu wa Mungu. Jiandae kukutana na vita. Na watu wengi hili ndio ambalo hawafahamu. Watu wanatamani kibali ndio, lakini hawajui moja ya matokeo ya kuwa na kibali cha Bwana. Moja ya matokeo ya kuwa na kibali cha Kristo ni kwamba vita itainuka. Watu hawatakufurahia, sio wote ambao watafurahi, sio wote ambao watakukubali. Ndio una kibali cha Bwana, lakini kuna watu ambao watachukizwa tu na namna ambavyo mambo yako yanakwenda. Ndivyo ilivyokuwa kwa Yusufu. Kibali cha Bwana kilikuwa juu ya maisha yake. Mungu alikuwa na kusudi, alikuwa na hatima ya kumfikisha kuwa waziri mkuu katika nchi ya Misri. Lakini angalia ndugu zake, watu wa karibu kabisa wanaanza kupanga njama namna ya kumuua, namna ya kuondoa kile kibali cha Bwana juu ya maisha yake. Ndio maana anakumbuka maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo. Aliwahi kusema ile Mathayo sura ya 10 mstari wa 36, anasema adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake mwenyewe. Adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake mwenyewe. Kwa hiyo moja ya maadui wa kibali chako ni watu wa nyumbani, watu wa karibu, majirani, watu wanaokuzunguka. Mtu unakula naye, unakunywa naye, unatembea naye. Huyu anaweza kawa ni adui wa kibali cha Kristo juu ya maisha yako. Hafurahii. Kama ilivyokuwa kwa Kaini na Habili. Wewe unadhani ni nani ambaye alikuwa adui wa Habili? Alikuwa ni Kaini. Kwa sababu Habili alikuwa na kibali cha Bwana. Angalia Kaini alichokifanya. Akaanza vita. Akamchukua nduguye, akampeleka wandani, akamuua. Ndio maana mtu wa Mungu unapaswa uwe makini. Kibali cha Bwana kinapokuja, waga kinakuja na vita pia. Ndio maana unapaswa ukae katika mkao wa vita. Usimkaribishe kila mtu katika maisha yako, hasa unapoanza kutembelea kibali cha Bwana. Kwa sababu kibali cha Bwana huwa kinakuja na vita. Hili jambo usilisahau.
Ukilisahau utajikuta unakutwa na hasara, unakutwa na uharibifu kwa sababu tu kutambua hii siri. Lakini nina habari njema kwa ajili yako. Haijalishi vita itakayoinuka kinyume na wewe ya kibali, lakini habari njema ni kwamba Yesu Kristo yuko pamoja na wewe. Kama alivyokuwa na Yusufu, licha ya ndugu zake kumfanyia hila zote, wakamtupa kwenye birika, wakamtupa shimoni, akaenda utumwani, akauzwa huko gerezani. Lakini maandiko yanatuambia kwamba katika hayo mambo yote Bwana alikusudia wokovu mkuu. Kwa haijalishi hata ndugu zako wakati mwingine yamkini watakuwa na kuonea wivu kwa sababu ya kibali cha Bwana unachotembelea. Haijalishi watapanga hila, haijalishi watafanya jambo lolote lile, hata majirani, ndugu, marafiki, haijalishi. Lakini habari njema ni kwamba Yesu atakuwa pamoja na wewe. Kibali cha Bwana ni kikubwa sana kuliko vita unayopitia. Hawezi wakakushinda. Yesu huyu ni mkubwa, Yesu huyu ni mkuu kuliko hao maadui ambao wanajikusanya kinyume na wewe. Ni jukumu lako tu kumng'ang'ania Yesu. Ni jukumu lako tu kutembea kwa uaminifu katika njia zake. Atakutetea na atakufikisha katika eneo lako la kusudi. Na tuendelee mbele sasa, tuangalie kwa habari ya hatua. Hii itakuwa ni eneo letu la mwisho tunapoelekea mwishoni kabisa wa somo letu hili kwa sehemu yetu ya pili. Kwa sehemu yetu ya pili tutaenda kuangalia sehemu ya tatu siku zijazo, lakini kwa sehemu yetu ya pili tunaelekea mwishoni wa somo letu hili. Tutaenda kuangalia kwa habari ya hatua za kupokea kibali. Ninafanyaje sasa ili nipokee kibali? Inawezekana unajiuliza sasa, ndio nimesikia tangia mwanzo, tangia sehemu ya kwanza, lakini kibali ninakipokeaje? Tutakwenda kuangalia maeneo matatu ambayo kwa msaada wa Roho Mtakatifu alipata kunifunulia ili uweze kutembea katika kibali cha Bwana Yesu. Eneo la kwanza ni kukutana na Yesu mwenyewe. Ni kukutana na Yesu mwenyewe, mtoa kibali. Hauwezi ukapokea kibali cha Kristo Yesu kama hujakutana naye. Ni lazima ukutane naye ili akupe hicho kibali. Hauwezi ukakiomba kibali cha Yesu, hauwezi ukiomba kibali cha Bwana alafu hujakutana naye. Haiwezekani. Ni lazima ukutane na mtu wa kibali. Yesu anavyoachaga kibali anakupa yeye kama yeye. Lazima ukutane naye uso kwa uso, ana kwa ana. Tufungue kitabu kile cha Mithali. Mithali sura ya 8 ule mstari wa 35. Mithali sura ya 8 mstari wa 35, kuna jambo moja hapa lina nguvu sana ambalo natamani tukalitafakari. Maandiko yanasema hivi: maana yeye anionaye mimi aona uzima, naye atapata kibali kwa Bwana. Maana yeye anionaye mimi aona uzima, naye atapata kibali kwa Bwana. Uzima ni nini? Uzima ni Yesu. Yohana 14 mstari wa 6, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Kwa hiyo unapomwona Yesu umeona uzima. Lakini anaendelea anasema kwamba utajipatia kibali kwa Bwana. Kwa kumbe ukimwona Yesu, ukikutana na Yesu, ukikutana na uzima, lazima kibali kitaanza kufanya kazi kwenye maisha yako. Hauwezi ukapokea kibali kwa Bwana, hauwezi ukapokea kibali kutoka kwa Bwana kama hujakutana naye, kama bado hujamuona. Unapaswa umuone mtu wa Mungu, unapaswa umpokee mtu wa Mungu, unapaswa umuamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni ngumu sana mteule wa Mungu kuomba kibali cha Bwana Yesu alafu yeye hutaki kumuona. Ni kitu kigumu sana, hakitawezekana. Lakini kama unatamani uanze kutembea kibali cha Bwana, ni jukumu lako kuhakikisha kwamba unamtafuta Yesu. Na maandiko yako wazi kwamba anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu. Kwa unavyoweka nia ndani yako ya kumtafuta Yesu, umuone. Umesikia tu habari zake kwa watu wengine, lakini unaposema Yesu, nataka nikuone, natamani sasa hivi uwe Bwana kwangu, uwe Mwokozi wa maisha yangu, utamuona. Na the moment utakavyomuona, baada ya hapo matokeo yatakayokuja ni kibali. Ndio maana niliwahi kusema, nilisema katika ile sehemu ya kwanza ya somo hili kwamba matokeo ya wokovu, moja ya matunda ya wokovu ni kibali kwa Bwana. Ni kibali cha Bwana. Moja ya matokeo ama matunda ya wokovu ni kibali cha Bwana. Ndio maana unapaswa kudai kama mtoto wa, kama tayari umewahi kukutana na huyu Yesu, moja ya matokeo ambayo unapaswa kuyadai kila siku ni kibali. Ni kibali kwa sababu maandiko yako wazi, anionaye mimi ataona uzima. Lakini pia anasema atapata kibali. Kwa unapaswa ujifunze katika ile eneo. Lakini pia tuendelee ile Mithali kabla sijaondoka kwenye hii hatua ya kwanza. Tufungue kile kitabu cha Mithali. Turudi nyuma ile mstari wa sura ya 3. Mithali sura ya 3, sura ya 3 ile mstari wa 3. Maana Mungu anasema rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Mstari wa 4, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya mwanadamu. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya mwanadamu. Maandiko yanasema rehema na kweli zisifarakane nawe. Kweli ni nini? Kweli ni Yesu. Anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa Yesu ndiye kweli. Maandiko yanasema usifarakane naye. Rehema na kweli zisifarakane na wewe. Kwa hiyo ili uweze kupata kibali mbele za Bwana na pamoja na wanadamu, unapaswa usifarakane na Yesu. Usifarakane na Kristo. Unafarakana na Kristo kwa dhambi, maisha ya uovu.
Huwezi ukapata kibali kama umefarakana na Yesu.
Ndio maana maandiko yanasema zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Kwa lugha nyingine ni kwamba Yesu anapaswa akaribishwe katika moyo wako. Yesu anapaswa aingie katika moyo wako. Yesu anapaswa afungwe katika shingo yako, kama mkufu, mtu anavyovaa mkufu, mtu anavyovaa mavazi, ndivyo ambavyo Kristo anapaswa avaliwe. Unapomvaa Kristo, anapoingia katika moyo wako, yote anayekutazama ataona kibali, kwa sababu utakuwa umemvaa Kristo. Kwa sababu utakuwa umemvaa Kristo mwenyewe ambaye ni mbeba kibali, ni mtoa kibali. Kwa ni kitu ambacho unapaswa kukifahamu. Ili uweze kupokea kibali cha Bwana, lazima ukutane naye, lazima umuone, lazima uhakikishe kwamba hujafarakana na yeye, lazima uhakikishe kwamba baina yenu nyie mahusiano yako na Kristo yako vizuri. Kwa kama unajua unasikiliza ujumbe huu na unajua hujaweka vizuri na Bwana, ni wakati wa kutengeneza na yeye. Kwa maana hutaweza kupata kibali mbele za Mungu na mbele ya wanadamu kama umefarakana na Kristo. Kama umefarakana na kweli ambaye ni Kristo, lazima utengeneze na yeye. Lazima ukae chini, mwambie Yesu akurehemu, fanye toba. Ungame maovu yako, ungame dhambi zako ili apate kukurehemu. Unapopatana naye tena, anapoingia katika moyo wako, sakafu ya moyo wako, mtu wa Mungu utashangaa kibali utakachokuwa unatembea nacho. Watu kila kikutazama wanaona utukufu wa Mungu, kwa sababu wanamuona Yesu. Wanaona utukufu wa Kristo juu ya maisha yako. Hili jambo la muhimu. Lakini hatua nyingine ya kupokea kibali cha Bwana ni kibali kinaombwa. Kibali kinaombwa. Maombi. Na sio tu maombi, mtu wa Mungu, ni maombi yenye gharama. Maombi ambayo unabidi uingie gharama ya kulipa. Kuna aina kibali, kuna aina vibali ambavyo vinazaliwa kwa maombi. Maombi ya mzigo. Hichi kitu ni kitu cha muhimu ambacho unapaswa kukifahamu, mtu wa Mungu. Maombi. Labda tufungue kitabu kile cha Esther. Kitabu kile cha Esther sura ya 4 mstari wa 16. Tunaelekea mwishoni kabisa wa somo hili na natamani uweze kupata ufunuo. Ukipata ufunuo, mtu wa Mungu, ukaanza kuutumia vizuri, au utaona matokeo makubwa sana. Esther sura ya 4 mstari wa 16, maandiko yanasema, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Tutaendelea ile Esther sura ya 5 mstari wa 2, maandiko yanasema, ikawa mfalme alipomwona Malkia Esther amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake. Haya ni matokeo ya maombi ya mfungo aliyofanya Esther. Naye mfalme akamnyoshea Esther fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esther akakaribia akaigusa ncha ya fimbo. Maombi. Kibali kinapatana, unapokea kibali kwa maombi. Labda nikuulize swali, msikilizaji wangu. Ni lini mara mwisho umefunga na kuomba kuombea kibali chako? Je, una hiyo kawaida? Nakuta mtu mwaka unapinduka hajawahi kufanya maombi ya kuombea kibali. Nakuta mtu miezi inapinduka hajawahi kufanya maombi, na hata kiomba anaomba tu juu kwa juu. Lakini hawa watu wa Mungu waliingia gharama. Esther anafunga siku 3 kavu, hali wala anywi, anatafuta kibali kwa Bwana. Sio kwamba hakuwa na Yesu, Yesu alikuwa naye, Bwana alikuwa naye. Lakini kwa nini aliingia kwenye maombi? Kwa sababu Yesu alisema namna hii haitoki pasipo kufunga na kuomba. Kuna aina ya vibali, mtu wa Mungu, unapaswa uombe. Hata kama una Yesu ndio, hata kama umeokoka ndio, lakini kuna vibali ili uwe navyo, hivi vibali ninavyosemaga, vibali kinyume na sheria, vibali ambavyo yani viko kinyume kabisa na kawaida ya kidunia. Hivyo vibali vinatafutwa kwa maombi, na sio tu maombi ya siku moja, sio maombi tu ya dakika moja, ni maombi ya mwendelezo, maombi ya utungu, consistent prayers. Unafunga fasting prayers, unaomba, unaomba, unalia, Baba nipe kibali, karama nuske riba taya rebodia, unanena kwa lugha, unaambia Yesu, Yesu nipe kibali, kama alivyofanya Esther. Siku utakapotokea mbele za mfalme Asuero, kibali tu, favor, divine favor. Maombi, maombi, ndugu yangu, jifunze kuomba kibali. Kibali kinaombwa.
Kibali kinaombwa. Wako watu wanafahamu hii siri na wamepata kibali kisicho cha kawaida kwa sababu waliomba. Mtu unakuta anafunga hata mwezi siku 23 kavu, anafunga hata siku 40 kuomba tu apate kibali mbele za watu na mbele za Mungu. Ni jambo la muhimu sana, unapaswa kulifahamu. Na naamini msikilizaji wangu utaanza kubadilika pia. Kama ulikuwa na kawaida ya kuchukua ile jambo kwa kawaida wake, utaanza kuwa makini kuona namna ya kufanya katika moja ajenda zako, hutaacha kibali cha Bwana. Na Mungu akupe hiyo neema katika jina la Yesu. Tuangalie eneo la mwisho tunapoenda kuhitimisha somo hili, ya kwamba namna ya kupokea kibali ni kwamba kibali kinavutwa na sadaka. Kibali cha Bwana kinavutwa na sadaka. Neno ambalo inawezekana likawa la ukaliona ni la kawaida, lakini neno ambalo lina nguvu sana. Kibali cha Bwana juu ya maisha yako kinavutwa na sadaka zako, namna unavyomtolea Mungu. Tumeona hapa habari za Kaini na Habili, ile Mwanzo sura ya 4. Maandiko yanasema Habili alimtolea Bwana sadaka ya malimbuko, sadaka zilizonona, sadaka za kwanza zilizonona. Maandiko yanasema Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Kwa sadaka inaleta kibali. Sadaka inavuta kibali. Unatamani uone kibali cha Bwana kikitenda kazi kwenye maisha yako, unapaswa kujifunza kutoa sadaka. Kibali kinachochewa na sadaka. Kibali cha Bwana kwenye maisha yako kinavutwa na sadaka. Muda tu hautoshi, lakini kuna habari za Mfalme Suleiman. Labda tusome kwa ufupi tu habari za Mfalme Suleiman. Mfalme Suleiman ile Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza ile sura ya, kuna jambo moja ambalo natamani hapo litazame mtu wa Mungu kutoka kwenye maisha ya Mfalme Suleiman. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 3, yes, sura ya 3 mstari wa 4. Maandiko yanasema basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Suleiman akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Mstari wa 5. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Suleimani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Tuendelee sura ya 4, Wafalme sura ya kwanza hiyo hiyo sura ya 4. Wafalme wa Kwanza sura ya 4 ule mstari wa 29. Maandiko yanasema Mungu akampa Suleimani hekima na akili nyingi sana na moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani. Mstari wa 30, hekima ya Suleimani ikapita hekima ya wana wote wa mashariki na hekima zote za Misri. Mstari wa 34, wakaja wa mataifa yote ili wasikie hekima ya Suleimani toka wafalme wote wa ulimwengu waliokuwa wamepata habari za hekima yake. Hii ni habari ya Suleiman. Suleiman aliwahi kutoa sadaka juu ya madhabahu ya Bwana, na maandiko yanasema ilikuwa ni sadaka 1000, ng'ombe 1000 alichinja. Kipindi kile sadaka zilikuwa za kuteketezwa. Alitoa sadaka, alimaanisha kwamba alitoa sadaka ambayo iliugusa moyo wa Mungu. Na matokeo tunayaona sasa, akapata kibali mbele za Bwana, akamtokea, akampa upendeleo usio wa kawaida, alimpa hekima isiyo ya kawaida, hekima ambayo ilivuta watu, ilivuta wafalme kutoka mataifa yote, ilivuta wafalme kutoka pande zote za ulimwengu, walikuja kumtafuta kusikia hekima yake. Kwa nini? Yote alichochewa na sadaka. Unapojifunza kutoa sadaka, mtu wa Mungu, kuna kibali Mungu ataachilia katika kile ambacho unakifanya. Kama ni kwenye biashara, kama ni kwenye kazi, kama ni kwenye ndoa, kama ni kwenye masomo, jifunze kutoa sadaka. Toa sadaka ambayo itaugusa moyo wa Mungu. Hiyo sadaka itafungua milango, itafungua mguso kwenye hilo eneo, itafungua kibali ambacho kitafanya watu wengine wakujie, kitafanya watu wengine waone kwamba kuna kitu kinaendelea kisio cha kawaida ndani yako. Kuna jambo linaendelea lisilo kawaida ndani ya maisha yako. Hii ni jambo ambalo unapaswa kulifanya pia. Watu wachache wanafahamu hii siri, watoaji wanafahamu hii siri na wamepata kibali kisicho cha kawaida. Wengi ninaofahamu ambao wana hii neema ya utoaji, nimeona Bwana akiwapa kibali wakifika maeneo makuu sana, wakipata kibali mbele za wanadamu kwa sababu tu walikuwa makini, waliweza kumheshimu Mungu kwa mali zao. Kwa hiyo tunavyoelekea mwisho, mtu wa Mungu, ni vyema ukajifunza katika ile eneo. Kama utoaji wako wa sadaka mbele za Bwana ni wa kusuasua, anza kubadilika. Badilisha viwango vyako vya matoleo. Toa sadaka ambayo inaugusa moyo wa Mungu. Toa sadaka ambayo itampendeza Mungu, na utaona matokeo ya kibali chake kikitenda kazi juu ya maisha yako. Na hii ninakuombea katika jina la Yesu, Mungu akupe huo moyo wa ukarimu na wa ukunjufu. Basi tumefika mwisho wa somo letu kwa siku ya leo. Mungu akubariki sana. Na imani kuna mambo ambayo umejifunza.
Na ninakuombea katika jina la Yesu, kila ambacho kimesoma humu ndani kikawe halisi katika maisha yako. Jambo lolote ambalo unalifanya, Mungu akakupe kibali. Hiyo ni ombi langu kupitia tafakari hii, kupitia masomo haya, kibali cha Bwana kikaanze kutembea na wewe, kikakufikisha mahali ambapo haukudhania kama utakuja kufika. Katika jina na damu ya Kristo Yesu wa Nazareti aliye hai, amen. Sehemu ya tatu inakaribia. Tutatuma pia maelekezo, tutatuma video hivi karibuni na audio ya sehemu ya tatu ya somo hili. Na sehemu ya tatu tutaenda sasa kuona na itakuwa kiini cha somo yetu. Sehemu ya tatu tutakwenda kuona sasa kwa mapana kabisa, tutakwenda kuona kwa habari ya Yesu, tutakwenda kuona kwa habari ya nguvu ya kibali cha Bwana, lakini pia tutakwenda kuona namna ya kutunza kibali cha Bwana. Hiyo ndio itakuwa ni sehemu yetu ya tatu na ya mwisho ya somo letu hili. Tutaenda kuona nguvu ya kibali, faida za kibali cha Bwana. Hapa sasa tutaenda kuona faida nyingi sana na itakuwa ni somo zuri sana. Kwa hiyo usipange kukosa sehemu ya tatu. Najua Mungu wa mbinguni atakwenda kukubariki sana. Lakini pia tutaenda kuangalia hatua ama namna ya kutunza kibali. Kibali unaweza kama uko nacho, lakini yamkini ulikipotezaga. Yamkini ulikuwaga nacho huko nyuma lakini kikapotea kwa sababu hukukitunza, kwa sababu kibali nacho kinatunzwa. Kwa hiyo tunaelekea mwishoni wa hili somo katika sehemu ya tatu tutakwenda kuangalia ni jinsi gani unaweza kutunza kibali cha Bwana. Asante sana, usisahau kulike, kusubscribe na kucomment, lakini pia kutuma kwa watu wengi ili habari hizi ziwafikie watu wengi zaidi. Katika jina na damu ya Kristo Yesu, amen.